Mambo vipi Tanzania? Karibuni kwenye kipindi cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunajiuliza, je, Watanzania tuna muda na utamaduni wa kusoma vitabu? Ya pili Kanki.
Mada ya pili Daniel inasema, je, kuna haja ya kutumia vitambulisho tukiingia hospitali ya Muhimbili? Minibuzz toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
tuwe moja kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, wete na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Wasaa kusikika umefika. Karibu Mtanzania kwenye kipindi chako. Kaa kwenye kigoda, kwenye kiti, simamia mguu mmoja kama ndugu zetu wa Masai. Kama unakaa una uwezo wa kunja miguu, ambapo mimi siwezi, nishakomaa, kunja miguu. Kama unapenda kukaa miguu kaiweka nyuma hivi, sawa. Kama ukikaa lazima uwe kwenye kiti, sawa. Kama ukikaa lazima uegemee, sawa. Karibu kwenye kipindi hichi. Lakini tunachotaka sisi ni macho yako, akili yako, utazame runinga yako ili tupate mambo mazuri kutoka kwenye kipindi chako. Tunaowezesha hii ndugu zenu, watangazaji wenu ni mimi. Napenda kumuita mtumishi wa Tanzania, niko kwa ajili yenu. Nimesoma chuo cha utumishi cha uandishi wa habari cha MiniBuzz kwa ajili yenu. Naitwa Daniel Kijo. Na wewe dadangu?
Mimi naitwa Kanki Mwaigomole, karibu tuwe hoja ndani ya MiniBuzz.
Umeona bana, kumbe baba yangu alikuwa na kaka ambaye hawajawahi kukutana mpaka juzi tu hapa. Umbali wa kilomita 1500 kati yao. Jambo hilo lisingekamilika bila usafiri wa basi, na kupata tiketi ingekuwa ngumu kidogo bila M-Pesa. Umeona eh? Ila ununuzi wa tiketi usingekamilika bila pesa. Aliuza mbuzi wake kipenzi aise. Tena kwa urahisi na haraka kupitia M-Pesa. Kumshika sasa. Haya yote yasingekamilika kama bishangazi asingemwambia anko. Kilichomponza ni 10,000 tu aliyopewa kwa njia ya M-Pesa kwenye birthday yake. Kamilisha yote na M-Pesa. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, tumeshusha watu wengine wameongezeka, na wakati wa mada ya kwanza ndo umefika. Kwa hiyo kama ndo umeingia nyumbani kwako, hongera, umetukuta ndo kwanza tunaanza kutoka kuna mikono, tunataka kuanza kupakua pilau. Tunaongea nini kwenye mada ya kwanza?
Mada ya kwanza leo inasema, je, tuna muda wa kusoma vitabu?
Je, tuna muda wa kusoma vitabu na utamaduni wa usomaji vitabu bado upo Tanzania au haupo? Hii mada Kanki tumeleta baada ya kuona kwamba mara nyingi siku hizi tumekuwa watu digital. Siku hizi ni mambo ya Facebook, filamu, magame, PlayStation, ukirudi nyumbani ni TV.
Facebook, YouTube.
Lakini ule tabia ambayo zamani utakuwa nayo mtoto ukirudi nyumbani kusoma novel, ulikuwa na vitabu kama Kusadikika. Ukifika nyumbani unasoma vitabu vya Ben Mtobwa, Zawadi ya Ushindi, so, Mabala the Farmer, hata vya Kiingereza Chinua Achebe, Things Fall Apart.
Chinua Achebe.
Wengine wana manovo haya ya Kizungu, sijui Danielle Steel,
Sidney Sheldon.
Sidney Sheldon, au kama hata kama vitabu vya ujuzi, labda rafiki wewe labda ni daktari, lakini ukifika nyumbani unasoma mambo ya biashara tu kwa muda wako. Yaani ile tamaduni ya kusoma vitu ambavyo sio vya shuleni, au wengine wanafanya kazi unakuta mtu hajakusoma kitu miaka, akitoka kazini ni baa. Kwa hiyo ukasema huu utamaduni upo, umeondoka, mara mwisho umesoma kitabu au kitu chochote nini?
Ba nyumbani.
Hatumaanishi Biblia au Qur'an. Vitu vya kawaida.
Ni vitabu vya kawaida tu.
Tamaduni ya Waafrika hata hasa Tanzania ni wavivu wa kusoma.
Kwa kweli muda, mada kama ninavyosema, muda wa kusoma vitabu sio kwamba haupo, muda upo, sema sisi wenyewe watu yaani hatuna utamaduni ule wa kusoma vitabu. Tumejijengea hivyo tangia zamani, lakini hata sasa hivi hizi teknolojia zilivyoingia za ma internet, ma Facebook, yani kabisa ndo utaratibu unazidi kusahaulika kabisa.
Ma TV, magame
Itafikia wakati hata hao wanaozaliwa sasa hivi sidhani kama hivyo vitabu watakuwa wanavifahamu.
Na vitabu kwa ujumla, vitabu siku hizi vinaleta usingizi. Ukisoma kitabu unalala. Kitabu cha kawaida vinaleta usingizi, ndio maana hata wasomi.
vinaleta usingizi.
Lakini ukichukua gazeti la udaku, ukiingia Facebook, ukienda sijui Twitter au ukigoogle vitu vingine vingine, unaweza kumaliza kutoka Tegeta mpaka Kariakoo ukafika uko active. Lakini ukiwa na kitabu cha kawaida tu kama hivi mlivyovielezea hapo, haufiki hata Mwenge, unalala.
Bado kuna tatizo, bado saizi watu wanakimbia kwenye dijitali zaidi, lakini kwenye vitabu Hakuna kabisa.
Tuzame naye tumuone Mr. Idi mwalimu atueleze umuhimu wa kusoma vitabu, alafu tarudi na kuongea na Tanzania.
Mtu mwenye tamaduni ya kujisomea anaweza katafsiriwa ni kama ni msomi, lakini wakati huo huo kwa kacha ya wanafunzi na tamaduni waliojengewa shuleni ni kama kujisomea kumepungua. Wanafunzi wamekuwa wakijisomea masomo yale ambayo wamekuwa wakifundishwa shuleni tu, bila kujali kwamba kuna masomo mengine na stadi mbalimbali wangeweza kuzipata, maarifa mbalimbali katika vitabu vingine ambavyo viko nje ya masomo. Mtu anaweza akajenga nyumba lakini akawa na sebule mbili zisizokuwa na sababu ndani yake, badala ya kuwa na shelf ya vitabu ama sehemu ya kujenga utamaduni, kwa sababu kungekuwa na chumba, kukiwa na sehemu ya kulia, watu wanajua hii ni sehemu ya kulia. Kukiwa na sehemu ya kulala, watu wanajua hii ni sehemu ya kulala. Na kukiwa na sehemu ya kusoma, watu watajenga utamaduni wa kuingia katika chumba kile kile cha kusoma. Lakini leo utamaduni umeonekana kwamba mtu anayesoma novel ya Kiingereza iliyoandikwa kwa Kiingereza, huyu atatafsiriwa ni msomi. Lakini yapo maarifa yale yale ambayo tungeweza kupata katika vitabu vya Kiingereza vya literature katika Kiingereza, tungeweza kuvitabu katika vitabu vya Kiswahili. Kwa mfano, leo watu wamekuwa wakisoma sana Biblia na Korani, wakiamini kufanya vile ni kupata thawabu. Lakini unaposoma vitabu vya maarifa, unaposoma vitabu vya habari, kitabu kimoja kikiandikwa watoto wa mantilie, ndani yake hakina mada hii. Ndani ya watoto wa mantilie kitaeleza shida, kitaeleza ndoa, nafasi ya mwanamke, jamii ibadilikaje, hawa waliopata shida walitatua vipi. Kwa hiyo sio kwamba heading inaweza kichwa cha habari kimeandikwa watoto wa mantilie, lakini ndani yake kuna vitu vingi mtu anavipata. Mtu anaamini mitandao ina kila kitu, lakini amini usiamini, haina kila kitu cha Afrika, haina kila kitu kinachogusa jamii yako. Inaweza kuwa na vitu ambavyo viko nje ya jamii yako. Kwa hiyo pamoja na kutumia hiyo mitandao, tuchanganye na usomaji wa vitu ambavyo vinatokana na wanahabari tuliopo ndani ya nchi, wanaweza kupatikana na mawazo ndani ya nchi yetu. Tujenge uzalendo wa kupenda pia vitabu vyetu. Mwandishi ameandika ni Kaisarabi, ametoka Morogoro, basi au ametoka Bukoba. Penda kujua huyu Mtanzania ana jambo gani analiongelea mle ndani ya kile kitabu.
Tumerudi kutoka unazama ndani na kuona Mwalimu Idi ambaye ametupa mtazamo wake, na tuenda kufanya interview kaki, kulikuwa na wanafunzi ajabu hawajaonyeshwa hapa, lakini wanafunzi watatu ambao tuliwaita kavi na kuuliza umesoma vitabu gani, na wale watoto wanafunzi wakaelezea jinsi alivyosoma kitabu na faida yake, faida ya kusoma hicho kitabu katika maisha yake.
Mm. Mhm. Mm.
Na hao ni wanafunzi wa form 1 pale Green Acres, wanafunzi wadogo, lakini kutokana na kusoma tu kile kitabu na akaeleza jinsi kilivyomsaidia.
Mm.
Kwa hiyo watoto ambao wadogo lakini walikuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri kwa kutokana na kusoma kitabu.
Lakini kama hujasoma huwezi kuwa na kitu kipya. Unaposoma kitu kitabu unapata kitu kipya zaidi ambacho kingine kile kitabu kilikuwa kimetungwa siku nyingi kabla yako wewe.
Sawa. Yes.
Yaani kwa kukisoma kikupa ujasiri wa hali ya juu sana.
Sawa. Brother kwenye kona kabisa. Nakuja kwako. Brother kwenye kona. Kuna skills zozote ambazo mtu anaweza kupata kwenye kitabu?
Faida zipo nyingi, hizo skills zipo nyingi sana ambazo mtu anaweza akazipata kwenye kusoma vitabu. Lakini tatizo ambalo mimi naliona, tatizo kubwa kwanza, upatikanaji wa vitabu vyenyewe ni shida.
Ah, vipo?
Vinaweza vikawepo, lakini sasa namna ya kuvipata ndio inakuwa shida, na ndio maana unakuta watu wengi wanapenda kusoma labda magazeti ya udaku, kwa sababu kunakuwa kuna stories ziko pale, kuna tamthilia, kuna nini, watu wanaandika, na ndio watu wengi wao wanafuatilia hizo tamthilia.
Ah.
Umeona? Lakini vitabu vingekuwa vinapatikana kwa urahisi, mimi nadhani watu wanapenda kusoma, lakini sasa vitabu havipatikani kwa urahisi, na ndio maana wanaosoma asilimia kubwa ni wanafunzi, kwa sababu
Brother mimi, yaani brother mimi nakubishia kuhusu vitabu kupatikana. Ma bookshop yanafungwa. Yaani inabidi watu wafunge maduka yao kwa sababu watu hawanunui.
Mm.
DVD zinauza Bongo Movie. Ah!
Zinauzwa vibaya mno.
Watu wakitaka Bongo Movie mpya imetoka ya mtu fulani, wanaenda wanazipata.
Na cha kushangaza DVD zinauzwa 5,000, 6,000.
Lakini
Mimi nanuaga kitabu kwa shilingi 3,000.
na kitabu. Endelea brother.
vitabu vyenyewe yes vinaweza vikawepo, lakini vipo mjini, sehemu nyingi vipo mjini, vimefungiwa kwenye maduka, unaona watu havifahamu.
Unaonaje hapo?
Lakini vile ambavyo unakuta vitangaza kwenye tamthilia mbali, kwenye magazeti, watu wakishatoa tu kitabu, mbona kwa mfano Kishigongo ametoa vitabu mbalimbali na watu wamevifuata wamesoma, lakini sasa unakuta hiyo vitu vingine havifahamiki.
Labda tu watu wawe na hamu ya kutaka kubadilika. Unajua ukisoma Yaani kusoma vitabu, kusoma tu kwa kifupi huwa kunaleta changes. Mimi na ushahidi wa hilo. Siku moja na Mr. wangu aliniletea kitabu kimoja hivi, kimeandikwa na mchungaji mmoja hivi anaitwa Karugendo Karugendo, kimeandikwa Bikira Yangu. Yaani sasa kile kitabu sijui unaweza ukakipata wapi, lakini mimi aliniletea, nilikisoma. Kwa kweli kile kitabu nijifunza mambo mengi yanayohusiana na mahusiano, ndoa, kuendesha maisha ya familia, chungu mzima. Naweza nikasema kimeniletea changes kwa sababu kuna vitu vingine yani nakiri kabisa nilikuwa hata siko vizuri, lakini baada ya kusoma kile kitabu najua hichi kinakuwa hichi hichi kinakuwa. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe kusoma huwa kunaleta mabadiliko.
Unajua before utandawazi tulikuwa tunabase sana kwenye vitabu. Vitabu tunatafuta vitabu tunasoma. Lakini sasa utandawazi ukiingia tu kwenye laptop yako au kwenye simu, ukigoogle unapata aidha kitabu unapochoweza ukakipata au kitu chochote. Umeona eh? Kwa watu vile vile wanasoma kupitia hivyo vifaa ambavyo vimekuja sasa hivi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa watu wanasoma. Umeona? Kitu kingine ni hali ya kimaisha kwa kweli. Watu wengi sasa wameconcentrate sana kufanya kazi kwa ajili ya kupata chochote. Kwa muda mwingi wameutenga sana kwenye kufanya shughuli zao.
Kuna mfanya biashara mmoja hivi namsahau jina, huwa anapenda sana kutoa kwenye magazeti, ana vitabu vyake vya ujasiriamali. Of course mimi ni mjasiriamali. Kwa mfano yule vile vitabu angeandika tu akakaa navyo ameweka dukani huko posta, mimi ningevijuaje? Lakini nimesoma kwenye gazeti nikakuta kuna vitabu, ana kitabu chake kimoja kimeandikwa biashara ni ujanja sio ujanja ujanja. Anavicompile kama vitano hivi, alafu anapunguza bei, ukivitaka piga simu hii nitakuletea. Watu wanakuwa convinced kuvisoma. Sasa vingekaa tu kwa mfano mimi ningevijuaje? Kwa hiyo matangazo pia, wale waandishi wa vitabu watangaze vile vitabu vyao.
Safi.
Tunanunua zile filamu kwa sababu zinatangazwa, tunaziona, tunavutiwa.
Safi, safi.
Nafikiri hiyo ndo solution.
Sasa wangapi hapa leo watashika kitabu? Tuonyeshe. Yaani katika mwezi huu kabla mwisho wa mwaka watasoma kitabu. Brother, wewe digital bado unasema ileta usingizi.
Yaani sina uhakika kama nitasoma kitabu kwa leo.
Una uhakika? Ah, sio lazima leo, yaani kabla mwisho wa mwaka.
Siku yoyote.
Of course nitasoma.
Labda nikuulize, unapendelea vitu gani? Unapendelea hadithi za aina gani?
Kuna vitabu kuhusu hata mpira, hata soka. Kwa hiyo
Vitabu mimi ninapenda vitabu vya sana sana vitabu ambavyo vinafundisha mbinu na njia za kujikwamua kimaisha.
vipo vya ujasiriamali.
Vipo, vipo, simesikia dada anaongea.
Yes, vipo vingi navipenda na pia mimi ninavyo. Nyumbani nina vitabu vingi sana ila ile time ya kupata kusoma sometimes huwa nasoma.
Basi tafuta muda sasa, au sio?
Sawa, haina shida.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, lakini sio mwisho wa kipindi. Lengo la Minibuzz ndio hili mlioshuhudia: kukumbushana, kuongea, kutoa experience yako, kujadiliana na mwisho siku kutoa suluhisho kama wamoja, kama Afrika, kama Waswahili. Na narudia tena, sisi ni Waswahili, sisi ni Wabantu. Ustaarabu sio wako, wewe ni ustaa Swahili, wewe ni Mswahili. Kwa hiyo hili neno ustaarabu linatokana na mkoloni alivyokuwa ukichapo unadhibiwa kwa sababu watumwa. Wewe ni mstaarabu, uwe kama mstaarabu kama masta wako, wewe ni Mswahili. Kwa hiyo sisi Waswahili tusome vitabu kujenga akili za Kiswahili, mitazamo ya Kiswahili kama mlivyoona faida zake, sisi Waswahili.
Kwa hiyo inasaidia, usomaji wa vitabu unasaidia sana.
Yes.
Kwa hiyo kama wewe Mtanzania leo kashike kitabu usome.
Alright, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.